Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Juzi alikuwa South Africa ambako aliwasurprise watoto wake kwa kuweza kwenda pale nyumbani pasipo wao kujua chochote kile. Na hapa bwana, kuna video ambayo imeweza kupostiwa ambayo inamuonesha Diamond Platnumz bwana akiwa amefika pale nyumbani kwa Zari Boss Lady kwa surprise bila kuambia watoto wake kuwa anakwenda pale. Sasa amefika jamaa, kuanzia anaingia ndani, yeye wazo lake anamuulizia Lati tu, yaani Latifa, anamuulizia Lati tu, anamuulizia Lati tu, lakini Nillan wala hata hajamuulizia, lakini akakutana na Nillan wakakumbatiana pale na nini, ameingia ndani anauliza Lati yuko wapi? So nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu nikusogezee maoni ya watu hapa, tuone wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba mbona Mondi anaga mudi kabisa na huyo dogo wa kiume. Huyu akaja akasema kuwa naye bize wewe, kwa sababu kwamba ulitakaje, hebu tuambie kwanza. Kwa sababu kwamba wa kiume sio wa kike, kwa sababu kwamba kanyaga kichwa bado anapumua, kwa sababu kwamba wewe unataka alidekeze lije kuwa punga la kudekadeka. Yakaja sasa kwamba akiwa naye yeye bize natosha. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi huwa naona yani mpaka huruma jamani, kwa sababu kwamba I was looking for this comment, kwa sababu kwamba labda sio wake kama ilivyo kwa Hamisa Mobetto, maana huyu chari wa kiume huwa sio kivile sana kama Tiffah. Kwa sababu kwamba umemjibu panapouma, kwa sababu kwamba yani hata mimi hasielewi kabisa, sijui anamuonaje dogo anajilazimisha kweli kweli. Yasa kwamba kidume huyo akumbatiwe kumbatiwe kutafuta nini. Mwingine akaja akasema huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema yani hata mimi sielewagi, sijui anamuonaje dogo anajilazimisha kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba sio Mondi tu, mtoto wa kike anakuwa karibu sana kuliko wa kiume, hebu acheni kuchimba vitu jamani. So manake huyu hapa anasema kwamba sio Mondi tu bali watoto wa kike siku zote wanakuaga sana karibu na baba yao. Kwa sababu kwamba tengeneza mudi na wako inatosha. Ya sasa kwamba huyo ni boy hapaswi kudeka. Kwa sababu kwamba hata uhalisia wa mitaani kwetu jamani, baba kwa mtoto wa kiume huwa haziendi, zinaenda kwa mtoto wa kike. Kwa sababu kwamba kumbe nao umeona Kwa sababu kwamba watu ambao hamjalelewa na baba na mama hamjulikani, mnajulikana tu. Sasa ajabu ni nini mtoto wa kike kuwa kipenzi cha babake au wa kiume kuwa kipenzi cha mamake? Wewe hujazaa wala kwamba wewe hujazaa wala hujalelewa, kwamba wewe hujazaa wala hujalelewa na wazazi wako, ndio maana unauliza utoporo. Kwa sababu kwamba wagumba mna kazi sana, mngekuwa wazazi mngejua toka dunia iumbwe, mtoto wa kike ni kipenzi cha baba na kiume ni kipenzi cha mama. Mungu awafanyie wepesi, mzae ili mjionee. Akaja akasema pia kwamba maana kama mtu kalelewa na baba na mama, lazima ujue watoto wa kiume ni vipenzi vya mama, wa kike ni vipenzi vya baba. Sasa mtu akishindwa kujifunza hayo kwao, basi atajifunza akiwa amezaa. Kama mwanaume atashangaa kwamba atajifunza akiwa amezaa. Kama mwanaume atashangaa anavyompenda wa kike kuliko wa kiume, na kama mwanamke atashangaa anavyompenda mtoto wa kiume kuliko wa kike. Hiyo ni nature. Anasema kwamba kaumba Mungu hivyo, na mostly watoto wa kiume hufanana na mama na wa kike hufanana na baba. Akaja akasema kwamba huyo Nillan ni wa kwangu, ni mtoto wangu, ndio maana anakuwa hivyo. Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, inaboa kweli kweli kuangalia ujinga unaofanya, kwamba kuangalia ujinga anaofanya kwa huyo dogo. Huyo sasa kwamba mtoto wa kike ni wa baba, wa kiume ni wa mama. Kwa sababu kwamba angekuwa Tiffah hapo wa kwanza kumpokea angembeba, Anampenda sana wa kike kuliko wa kiume. Yakaja akasema zaa wako wewe, yaani wabongo bwana, fikra mbovu muda wote. Kwa sababu kwamba ushasema wa kiume inatosha mzee. Anasema kwamba hivyo ndo inafaa, kwa sababu kwamba hata mimi baba yangu hajawahi kuwa na mzuka na mimi zaidi ya dada yangu. Mwanaume ana shida. Ndio maana kwamba mwanaume tumeumbiwa shida, wanaume tumeumbiwa shida, ndio maana tunaitwa wanaume. Sasa kwamba mtoto wa kiume hatakiwi kubebishwa, hata yeye angejibebisha leo asingelikuwa hapo alipo. Alafu kwa wazazi wanaojua mtoto wa kiume huwa anadeka kwa mama yake, ila binti ni rafiki mkubwa wa baba yake, so ni kawaida. Kwa sababu kwamba wacha kujaji watu wewe, funza macho yako kuona mambo ya watu vizuri. Yakaja akasema kwamba bado nahisi atakuwa ni wa Ivan the Don. Yakaja akasema kwamba wewe acha kabisa wa baba na watoto wa kike, sijui wanakuaga na bondi gani. Mimi nina mtoto wa kiume ndio mkubwa sasa hivi, nina mdogo ni binti aisee. Na unaona kabisa dadi anavyompendelea, anampenda huyu binti mpaka huyu mwingine ananyong'onyea. Akaja akasema pia kwamba wanaume wengi sana hawanaga time na boys, wana like girls. Kwa sababu kwamba wa kiume anatitiwa sawa na wa kike, unazo kichwani wewe kweli? Kwa sababu kwamba mtoto wa P huyo anasema kwamba uoni mtoto kwamba anasema kwamba mtoto akose kufanana na hata kidore jamani. Anasema kwamba alishajisemea Zazi Boss Lady alimchiti P. By the way, huyu anasema kwamba eti ni mtoto wa P. Mtoto wa P maana yake yule P wa P square. Kwa sababu kuna skendo ambazo Diamond Platnumz alisema Zari alikuwa anamchiti na P square.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.